Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu.
you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema? Sasa nani amesema?
After nishakufungulia hiyo biz yote unanicheat.
Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo.
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjeka?
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Ah, chai na mimi.
Si unajua saa zingine unaweza pitia through simu. Si nilikwambia nachukuanga simu yake.
Yes.
So kuna mambo nimekuwa nikiona hapo but sikuwa nazichukulia serious, but nilikuwa na assume. So pia yeye anafanya hivi. So hata mi naweza try nifanye hivi. Ama pia kwa hizo job zake za kuuza mashamba na nini, napata wamechat na client. Unaona, okay, ni kushuku, nilikuwa nashuku. Nashuku maybe kuna kitu anafanya na huo client ama nini. Kuna vitu funny funny alikuwa anafanya but sikuwa namuonyesha ati ni kitu serious.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody, this is Director Samaritan 254 na kawaida yetu mimi husema hapa ni Eastern TV, na before tuende mbali, make sure that you subscribe, you comment and also share hii video iweze kufikia as many people as possible. Guys, we are here to help Mama Chris at least aweze kurescue marriage yake. Na some few minutes ago, actually not minutes, kitu 1 hour hivi, tulikutana na Mama Chris ambaye ni Madam Liz wakitembea kwa barabara wakiwa na bwana yake, na baada ya kuweza kupitia kwenye simu yake na pia tukapita kwa simu ya Baba Chris, tulipata mambo. First of all, we found some messages kwa simu ya Baba Chris wakiongea na madam ambaye anaitwa sijui ni Jackie, Madam Jackie, wakiongea kuhusu mambo ya kumlipia rent, that she's pregnant na vitu kama hizo, simply because bwanake aliweza kuenda kule nje ya country. Na tulipofuata kwa simu ya Madam Liz tumepata ya kwamba kuna messages ambazo zinaonyeshana ya kwamba kuna tu vitu ambazo zimekuwa zikiendelea, something to do with the bone marrow na vitu kama hivyo. And tumefata Madam Liz tukaongeongea na akatuambia yeye ako ready kuongea ukweli wote as long as we will be helping her rekindle or bring back her husband back to her. Sitaki kuchukua muda mwingi, nataka kupatia hii nafasi Madam Liz. Liz, umeweza kuniambia kwamba vitu ambazo zilikuwa zinafanyika si it was not cheating na si biashara ambayo ni illegal kufanya, but ni vitu tu zilifanyika. Hizi vitu ambazo unasema zilifanyika, ni nini ambacho kimekuwa kikifanyika? Because you told me that it's not cheating na wewe hujahusika na chochote kuhusu mambo ya kuuza bone marrow. Ni nini ambayo imekuwa ikifanyika?
Kusema ukweli Sam, hiyo message yenye ulisoma about mimi na huo chali ni kitu ilikuwa imeanza kuhappen. Like nilikuwa na okay, nikaa tu nilikuwa na cheat hiyo kidogo, ndio nilikuwa nimeanza, kwa sababu kuna mambo zilikuwa zimenikasirisha.
But in the real sense haikuendelea sana. Hiyo sikatai, hiyo ilikuwa ukweli.
So in short you were cheating, ulikuwa una cheat bwanako kidogo tu, ulikuwa umeanza.
Kidogo hata yeye ilikuwa tu ndio nimeanza.
So umesema kwamba ni kitu ambacho ulikuwa unaanza. Huyo jamaa mlijuana na yeye lini? Huyo jamaa ambaye ulikuwa una cheat na yeye?
Okay, kuna biashara tulikuwa tunafanya na yeye ya, unaona hiyo message ulikuwa unasoma hapo ya uji ya sijui bone marrow na nini na nini, pia yeye anafanya kwa health, so tunasaidiananga na yeye. So kuna vitu pia ulisoma hapo hizo messages, si ati hizo, kuna venye ulikuwa unaisoma, yani nikawa unachomelea hadi sijui uligeuza nini zingine messages.
Hakuna kitu yenye niligeuza. Unajua mimi nilisoma tu messages venye zilikuwa. At least tumesema we should not bring some blame games. Wewe umeadmit na ukasema ya kwamba ulikuwa umeanza kucheat on your husband. But mimi nilikuwa nataka kujua hii kucheat on your husband, ulikuwa unamcheat kwa sababu gani? Ni nini ilifanya hadi ukafika mahali una cheat on your husband? Mtu ambaye hadi mmevalishana pete, mtu ambaye mmekuwa pamoja kwa hiyo miaka yote. Ni nini? Yet when I met you guys you said that hakuna chochote ambacho mmekuwa mkikosania na your husband.
Si unajua kuna mambo hata mkikaa kwa marriage, kuna mambo unaonanga, unaona si straight kabisa, ni vile hutaki ku raise issues. And then ni juu tulikuwa tunawork na huyu mtu sana, tuko every time tuko na yeye, so I think nilijipata tu kulingana na vile tulikuwa tuna chat na yeye na nini, but ni kitu singetaka my husband ajue.
Unajua Liz, eh? Your husband already alijua hii story yote. Na baada ya kujua tuliona amekasirika hadi alikuwa anataka kupiga. Lakini ningependa tu you speak. You told me that you are ready to speak. Uko ready kuongea.
But that's why nimesema to meet hapa ndio at least mi siko ready ku lose marriage yangu. Ningetaka pia umuite, umuongeleshe, tuombane msamaha, turudiane juu siko ready ku lose marriage yangu. Tumeitoa very far, tulianza from a very humble nini beginning, so mahali imefika siwezi taka kuilose.
Liz, before you ndio useme ya kwamba nataka kufanya hii na hii na hii, unakuanga umefika mahali utaona ni kama umefika mwisho, ama unakuanga umefika mahali unaona kwamba kuna kitu ambacho kinanifanya nifanye hii? You said that ulikuwa umeanza kidogo kuwa una cheat on your husband. Ni nini kilikufanya ukafeel kwamba you will start cheating on him? Hebu ongea, tuongee ukweli. Umenitajia mambo kadhaa.
Si unajua saa zingine unaweza pitia through simu. Si nilikwambia nachukuanga simu yake.
Yes.
So kuna mambo nimekuwa nikiona hapo but sikuwa nazichukulia serious, but nilikuwa na assume. So pia yeye anafanya hivi, so hata mi naweza try nifanye hivi. Ama pia kwa hizo job zake za kuuza mashamba na nini, napata wamechat na client. Unaona, okay, ni kushuku, nilikuwa nashuku. Nashuku maybe kuna kitu anafanya na huo client ama nini. Kuna vitu funny funny alikuwa anafanya but sikuwa namuonyesha ati ni kitu serious. So I think pia mimi mind yangu ikachange, nikaona oh, yeye anafanya hivi. So hata mi naweza anza na huyu sasa mwenye tunawork na yeye. Pia yeye basi kila mtu akuwe na life yake.
So can you highlight some of the things zenye bwanako alikuwa anafanya? Because wakati unaongea kitu lazima ukuwe na evidence. Ni nini bwanako aliyekufanyia kitu ambayo ilikufanya ukafeel among the things? Unajua kama ulikuwa unapitia simu yake lazima kukuwe kuna ile kitu ilikukwaza.
Saa zingine anakosa kuja home mapema ama anakuja usiku, ama saa zingine anakwambia ameenda job ya field nje mbali, acommunicate mpaka saa zingine mi nimpigie simu nimuulize kwani leo huko unakuja? Saa hiyo ndio atacommunicate, aniambie alisahau kuniambia. Yaani unaona ni kama hana time yangu. So nikajua maybe kuna vitu anafanya na hataki nijue. Kutokuja home, kukuja home late.
Communication sometimes sana, unaona saa hatuwork pamoja.
Yeah.
Ananiambia saa zingine ameenda job mbali, maybe ameenda kuonyesha client ploti fulani.
Mm. Mhm.
Na pia kuna vitu alikuwa anafanya like akiuza ploti alikuwa na ujanja ya, ni vile sikutaka kusema pale, alikuwa na ujanja ya ploti moja anaweza uzia client kama watatu.
Mm. Mhm. Yes. Mhm.
Saa yani ako tu na ukora, kaukora fulani.
Mm. So yeye kukua kwamba anauza plot kwa watu wawili, kukuwa anafanya hizo vitu zote, wewe ilikuwa ina affect aje marriage yenu? Ilikuwa ina affect aje?
Sasa unaona mimi ni mtu najulikana na watu wengi sana.
Mhm. Mm. Mm.
Hata ni vile amechukua simu yangu ningekuonyesha.
Mhm.
Niko na groups mob sana za nakuanga nimeaddiwa kwa groups mob za biashara.
Mhm. Mhm.
So unapata mi ni mtu najulikana sana.
Mm.
So wakati kitu kama hiyo inaweza kuja aibishwe mbele ya watu ama sisi wote tuanikwe, utapata hiyo kitu imeenda viral na mi nimeanikwa.
Mhm.
So unaweza pata inani affect mimi.
Mm.
Eh.
Let me ask you something, Liz. Eh? Are you involved in selling of bone marrows? We kuna venye umekuwa ukihusika na hiyo mambo ya bone marrow, kuna venye umekuwa, ni nini ambacho umekuwa ukifanya? Because pale kwenye messages tuliona mpaka your husband aliongea kuhusu vile sister yake, mtoto wa sister yake alifariki. Are you involved in that? Kuweza uliua mtoto wa sister yake?
Imagine hiyo hata wewe ndio ulifanya sasa, wewe ndio ulisoma vibaya. Sababu hiyo story ya bone marrow vile tulikuwa tunaiongelelea, si ati ni ati kuna vitu fani fani tunafanya.
Mhm. Mm. Mm.
Unaona kama hizo juice zangu, hiyo uji yangu yenye nauza, si ati ni watu wa kawaida wanakunywanga hiyo uji.
Mhm. Mm. Mhm.
Ni watu wale wako wagonjwa, hao ndio wanatumia hizo products sana, kwa sababu utapata kama watu wenye wako hosi, wenye wameaffectiwa, kama wengine ni wagonjwa AIDS, wengine ni wagonjwa yani hizi diseases zenye zina ameadvisiwa na daktari atumie kitu fulani.
Mhm. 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 Mhm.
Unapata mimi sasa kwa hizo juices kuna juice ya ginger, kuna juice imewekwa kama hiyo nini uji imewekwa, kuna products zenye tunaweka ndani.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
So unapata si uji ati tu normal.
Mhm.
Sasa tuna encourage watu wale wagonjwa wakikunywa, kuna ile inawapea nguvu, immune system yao inakuwa inaboostiwa na hiyo uji.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kama ni mtu alikuwa amekonda sana,
Mhm.
anajaribu kula food haezi, but akikuja akikunywa ile uji, kuna vitu zenye tumechanganya ndani inampea nguvu.
Mhm. Mm. Mm. Oh, inampea mpaka appetite ya kukula.
So inampea appetite juu wengine wanakujanga hapo wame lose appetite kabisa, lakini the time amekunywa hiyo uji ama hiyo juice, at least anaanza ana get hiyo nini kukula na nini.
Mhm. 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 Mm.
So tukiongelelea hiyo bone marrow, kuna watu wenye wanakwanga wameambiwa waende hosi watolewe hizo bone marrow nini nini.
Mhm. Mhm. Mm.
Si kusema ati hiyo ndio natengenezanga nayo uji, hapana.
Mm.
Wewe ndio ulisoma message au kuielewa.
So ni kumaanisha message zilitoka ni mimi niliona message.
Wewe ndio hata kwanza wewe ndio nafaa kublame juu wewe ulikuwa unapea bwanangu nini message.
The messages were so clear zikionyeshana ya kwamba hii bone marrow inapatiwa mtu ako na cancer, hii bone marrow inapatiwa mtu ako na arthritis.
Wewe ndio hukuielewa.
And your husband alikasirika akasema ya kwamba hata aliguzia akauliza kuhusu mtoto, kama mtoto wa sistake ni nini ilimumaliza, ni nini
Mtoto wa sister yake si ati hata aligonjeka ati hiyo time unasikia alikufa ati hivyo.
Mm, mm,
Mtoto wa sister yake, unaona huyo sister yake ni mtu hata hana heshima.
mm,
Imagine tulikuwa tunaishi na yeye kwa nyumba moja na ni mtu mkubwa, anangoja mpaka jioni nitoke usiku, nimetoka job, ameketi tu kwa nyumba, mi nitoke niende nipike, and then maybe ameenda out, ameacha huyu mtoto wake na ni mdogo, akaaffectiwa na pneumonia juu anamwachilia mpaka baridi, ampei food vizuri, ana time yake, ana time ya mtoto.
mhm, mhm, mm, mhm, mm, mm, mhm, mm, mm, mhm,
So huu mtoto akakuja mpaka akakuwa affected mpaka miguu zikaisha nguvu juu hata shosho yao, kuna shosho yake alikufanga juu ya hiyo ugonjwa ya arthritis.
mhm. Miguu. Mhm, mm, mhm. Arthritis. Mm,
So unapata ni kama huu mtoto pia hiyo ugonjwa yenye ilikuwa kosa, sijui kama ni ya kifamilia, ilikuja ikaaffect huu mtoto.
mm, mm,
Si ati ni kitu tu imekuja tu haraka hivyo, ni kitu amekuwa akisuffer.
mm. Let me ask you something, Madam Liz. Ni watoto wangapi haswa wamekuwa wamepotea Ama watoto wangapi wamefariki wewe ukijulishangwa kwamba wameweza kufariki, wewe ameweza kufariki, maybe watoto ambao umeweza kuinteract wewe ukiwa treat, kuna mtoto yote ashaifariki sababu hiyo kitu ambayo umekuwa ukipatiana?
Unajua sasa customer akikuja pale, nitajuaje ati huyo customer vile alikunywa hiyo uji ama juice haikumsaidia?
Mm. Mm.
Wewe ukishahudumia customer pale utajua, isipokuwa sasa ule chali ndiye ataniambia kuna client nitatuma hapo.
Mm. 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 Mm.
Sasa ndio ulikuwa unaona akinielezea hapo ati kuna watoto sijui wangapi, watano, nini nini, ananitumianga tu clients.
Mm.
Mi nikishawauzia nitajuaje mtu alienda akaaffectiwa aje akakufa aje?
Mm.
Hiyo hata sijui hiyo.
Unajua mi I really want to help you, eh? Na si ati bwanako tujaongea naye, bwanako tumeongeaongea sana na yeye, nilichukua namba yake. Kitu ilifanya hata nikakufuata na nikaambia mwenzangu akufuate na asikue ndio tusikue na hiyo mambo ya kufuatana na mambo ya simu nini nini. Ni sababu niliona huna simu. Your husband alienda na simu na nikasema ndakufuata, we deal with this case tukijuanga kama bwanako atakurudishia simu, na hiyo simu akasema kwamba atakuwa akiipeleka kwenye police station. Nataka tuongelelee kuhusu your husband pia kukuwa unamfeed. Bwanako anakuanga na ugonjwa wowote? Your husband is he sick?
Hana ugonjwa yoyote.
Mm.
Mi nampeanga tu uji kama watu wengine, hata mi mwenyewe vile naweza ikunywa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Juu ni unasikia ni uji inasaidia mwili.
Mm.
Si lazima ati ukunywe kama uko mgonjwa.
Mm-hmm.
Hapana.
So hiyo uji inapeangwa tu mtu yoyote.
Hata mtu wa family, anybody.
Mm. Mm-hmm.
Hata wewe unaweza kuja na nikuuzie uji na ikusaidie sana.
Mm-hmm. Na haina side effects zozote.
Haina side effect. Kama ingekuwa nayo, si hata mi basi ingekuwa imeni affect.
But why did your husband connect kifo cha mtoto wa sister yake na hii maneno yote? If you know very well si wewe, because the message was so clear that ulikuwa una chat ukisema kwamba unahitaji umewapatiana sijui watoto watano na ile bone marrow imetolewa pale haijakuwa inatosha. Yani, does it mean that hizi messages tu zilikuwa zinaongea vitu zingine? Because mimi saizi nimekuuliza maswali but wewe umeruka tu, umeruka tu, umeruka tu, hakuna kitu ambacho una admit ukisema kwamba ulifanya hivi na hivi na hivi. Who is lying between you and the messages? Who's saying the truth?
Mi ndio nasema ukweli kwa sababu sasa tukianza kusema mambo ya bone marrow, kwani sasa unataka kusema natoa bone marrow kwa hao watoto wote, ndashika watoto wote nikiwaua surely na nipike nayo uji?
Mm. Mm. So wewe haujahusika na chochote hapo.
Mimi sija.
We are going to do this, eh? Kuna kitu ambacho nataka tufanye, Madam Liz. I really want to help you na nataka tukue tunasaidiana. Na mimi before ni judge kitu, napenda kusikiza story kutoka kwa hii side na hii side, then I merge them together ndio tujue nani mwenye ako na nani mwenye anaongea ukweli. Mimi I talked to your husband na nikawa nataka kusikiza story from both sides. I have your husband, but mimi sitaki kwanza niongee na your husband ukiwa. Mimi nataka nisikize the side of the story from your husband. We confirm with him, then I'll be calling you akisema anataka kuongea na wewe. Ni sawa? So tafadhali naomba tu Marcus, kuja. Nataka ufanye hivi, uende uniletee Baba Chris, eh? Na utaambia Peter akae na huyu, asiende mbali. Kwanza tusikize Baba Chris chenye atasema, then tutakuwa tukiongea na yeye. Ni sawa? Utafuata huyu kijana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show